Naitwa Saidi Rubea, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Iringa Manispaa. Hawa madiwani waliocheza leo ni madiwani wangu, na leo niliona kama msimamizi wa ilani leo nije kuwasimamia hata kwenye mpira wa miguu.
Kabisa.
Performance mmeiona, madiwani wamecheza vizuri sana kwa uelewa mkubwa, coordination ilikuwa nzuri.
Asante.
Kama alivyosema mwenzangu, tulikosa pumzi, tulikosa na uwezo ule wa kugeuka, lakini tungekuwa navyo hivyo hali leo ingekuwa nyingine kabisa. Goli tatu sio nyingi kwa sisi, kati ya mjukuu na babu kwa goli tatu kwa kweli ni chache sana. Tulitarajia wangeingia wale wale wa Nuru FM au waandishi wa habari, na hakika tungewafunga. Furaha FM, na hakika tu wenyewe Furaha, si mnawaona hawakucheza wote, walikuwa nje, na ndio maana
Kwanza kuna mmoja amekula wali wetu, naomba niojiwe.
kwa tunawaomba waandishi wa habari, fanyeni combine ya waandishi wa habari, alafu mje kucheza na sisi, na hakikisheni mko nyinyi na sisi tuko sisi, ili tuonyeshane jinsi gani. Na hii michezo ni afya. Tuko hapa kwa ajili ya kujenga afya zetu. Tuko hapa kwa ajili ya kupata appetite ya kula. Hatuko hapa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo tunapoingia tuingie, tutoke kama sisi. Wameingia kina dada, wametoka, wameingia, na nyinyi waandishi wa habari na waombeni mfanye hivyo, ili siku nyingine tukiwafunga sita na sisi tujisifu.
Mimi naitwa Mwalimu Kelvin Lilaola ambaye ni mkuu wa shule wa Mtera Sekondari inayomilikiwa na kanisa la KKKT Desha Iringa. Kwa leo nilikuwa ni mdhamini wa mechi ya leo iliyochezwa kati ya madiwani pamoja na Furaha FM. Kiukweli binafsi nimefurahi sana kwamba madiwani pamoja na heshima zao wanaweza kufika uwanjani wakaanguka, wakainuka, wakaendelea kucheza pamoja na Furaha FM. Lakini jambo la pili kwamba Furaha FM ni kituo cha kanisa na madiwani wanafanya kazi huko serikalini kwa heshima zao, pamoja kwa michezo ni heshima, lakini pia ni urafiki, ni undugu, na wenyewe wamekiri kwamba kwa kweli Furaha FM wamecheza mchezo vizuri licha ya kufungwa, na nimefurahi kwamba wamesema wenyewe wamefungwa kihalali licha ya kuwa walikuwa wakianguka na kuinuka. Walichoomba kikubwa kwamba mechi hii irudiwe na wachezaji halali ambao ni waandishi wa habari wacheze na madiwani halali wacheze. Tunaamini mechi itarudiwa tena. Na niombe waheshimiwa madiwani wasichoke, waje tena siku nyingine, wajipime nguvu, hata wakianguka wakiinuka, tuko pamoja. Lakini pia niwapongeze Furaha FM kwa ushindi mzuri waliopata, magoli matatu si haba, na uzuri wenyewe wamekiri kwamba ni magoli halali. Na niwapongeze pia kukiri ushindi huo na kukiri kwamba ni kweli wamefungwa kihalali licha ya kuwa wazee wana mafuta mengi. Ninaamini mafuta yao yanapungua na afya zao zinakuwa ni njema. Michezo ni amani, michezo ni afya. Tudumishe michezo na siku nyingine, na Bwana wabariki sana.
Mimi nachoona kwa masuala ya michezo, jamii ifuate mfano wa madiwani. Yaani madiwani wameshaonyesha njia. Kuna magonjwa yanayopatikana, wanasema magonjwa yasiyoambukizwa. Ni magonjwa ambayo tunapata kwa kutofanya mazoezi au kutofanya mambo kama haya ya michezo. Madiwani wameona waanzishe ili watu wote wa Iringa wawafuate kutoka kwenye kata zote. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana madiwani pamoja na umri wao, pamoja na timu ile ya waandishi wa habari. Mimi nawafahamu wale waandishi wa Radio Fulani, rafiki zangu sana. Kwanza hawafiki 11, lakini tunashukuru kwa ujanja waliotumia. Mpira ni mpira, ushindi ni ushindi. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawapongeza kwa kushinda, lakini na sisi tunajipanga. Sisi hatujaingiza mercenaries, tungeingiza mercenaries ingekuwa balaa. Lakini cha muhimu hapa watu wafanye mazoezi ili wawe na afya bora basi. Yaani Lipuli ile tunataka kuifufua, ndo tunaangalia tumeanguka wapi, tusimamie wapi. Maana hata hatuelewi hapa tumefikaje. Tukiwauliza wenzetu tunawapa zamana, hata nao hawaelewi. Na huyu bwana Sanga naye alikuwa mmoja wapo, alitakiwa atuambie hili swali, angelijibu vizuri sana. Lakini tunajipanga kwa sababu timu ya Lipuli imesajiliwa, hiyo daraja la tatu imesajiliwa, daraja la pili imesajiliwa, na hapa tulikuwa tunatafuta namna tupate hostel ili watoke Dar es Salaam, kwa sababu wako Dar es Salaam. Watoke Dar es Salaam waje Iringa, tuendelee na kambi, waingie kwenye ligi. Hatuachi, tutaendelea tu. Yaani haiwezekani tunachaje michezo na wale ndio vijana wetu. Yeah.